Yes, baada ya Amerika kumuua kiongozi wa Iran ambaye anajulikana kama vile Ali Khamenei. Bwana, sasa hivi ambaye amerithi uongozi ule ni mtoto wake. Mtoto wake, na sasa hivi mtoto wake anakinukisha vibaya mno, sababu ameweza kuongea na umati, akasema kwamba ameweza kuongea na wananchi wake baada ya kumzika baba yake, akasema kwamba babangu alikuwa ni mtu mwenye huruma nyingi na alafu alikuwa ni mtu wa dini, ni mtu wa kupenda dini sana. Sasa kutokana na huruma zake zile nyingi, watu wakawa wanamuona kama ni mnyonge, watu wakamchukulia poa, wakamchukulia mnyonge. Ndio maana mwisho wa siku Amerika wakishirikiana na Israeli wamekuja kumlipua na mwisho wa siku wakamuua na akafariki. Lakini kwa sasa watajua wamegusa pabaya, yani mtoto wake Ali Khamenei bwana hacheki na kima yoyote. Amesema huku lazima yani ni lazima Israeli na Marekani ama Israeli na Amerika waweze kuacha ndala, hacheki na yoyote. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutoa hotuba yake ya leo. Twende mdogo mdogo, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, nitakujulisha kila kitu. Kabla tujasonga mbele huko na habari zetu hizi, inatakiwa uweze kusubscribe, like, view, alafu pia usahau kushare. Sasa turudi sasa kwa story yetu. Bwana ameshika usukani na sasa hivi hacheki na yoyote. Amesema na makombora mengi yako store mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi Israeli ajiandae, ajiandae, ajiandae kushambuliwa na makombora mapya. Kuna makombora ambayo nitakuwekea hapa mtazamaji. Najua wewe umezoea kuona makombora mengi, lakini haya ya Iran umeambiwa haya ni mapya, yanatoka store na hayajawahi kuonekana, sababu kiongozi mkuu wa majeshi wa nchini Iran aliweza kuongea, kutoa hotuba na akasema kwamba akamtisha Trump pale, akamwambia Trump, kama wasaidia wa Israel sawa, lakini umeona hayo makombora yote tuliyokupiga hayo ni ya zamani sana, enzi hizo za 1990, hayo ni makombora ya zamani sana, yani ya kitoto, lakini sasa tunakwenda kuonyesha makombora ambao ni mapya na ambao hujawahi kuyaona. Najua haya hujawahi kuyaona. Lakini sasa tulia tu, kaa mkao wa kula. Huyo ni kiongozi mkuu wa wanajeshi wa nchini Iran pale. Baada ya yeye kuongea pia mtoto Ali Khamenei akaja kutoa hotuba nyingine, akasema kwamba leo tunaenda kuishangaza Israeli. Israeli tunaenda kuishangaza, yani tunaenda kuilipua miji yote ile, tunaenda kuilipua, na msio na haraka, ngojeni tu tukimaliza kufuturu, basi mtakuja kukipata cha mtema kuni. Alafu kwenye Instagram story yake pale akaweza kuacha saa ikiwa inahesabu madakika, huku akiashiria ya kwamba muda wowote, masaa yoyote anakwenda kushangaza dunia kwa kitu ambacho atakwenda kukifanya kwa wana Israeli. Pale ndani ndani pale center kabisa Jerusalem pale, mwamba anakwenda kukinukisha pale pale. Sasa tumesubiri, pengine uje kuyaona hayo makombora, ngoja nikuwekee video hapa uweze kuyaona hayo makombora moja baada ya lingine. Bwana, kuna video hapa nitakuwekea hii video uweze kuona makombora ambao ni makali sana. Kombora hilo linaenda hata zaidi ya kilomita 3,000. Hilo mtazamaji, likiwekwa Amerika kule hadi Tanzania huku hatuponi. Kombora ambalo halijawahi kuonekana kabisa. Kuna kama kombora hapo unaziona zinapitishwa hivi, utasema ni utadhani ni mbuzi zinapitishwa ziende zikachinjwe, lakini hayo ni makombora. Alafu kuna kombora lingine ambalo mimi pia mwenyewe sijawahi kuliona. Unajua mtazamaji, hawa wa Iran wanatuonyesha mambo. Wewe uko hapo unaangalia unaona ni kama movie. Hii sio movie. Hivi ni vitu halisi kabisa, mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwa ndugu zetu kule. Kama una ndugu yako, zidi kumwombea kule, kama una ndugu zako pia kule, ama pia hata kama sio ndugu zako, lakini tunajua si wote watoto wa baba mmoja wa Adamu na Hawa na baba na mama mmoja, lakini tuzidi kuwaombea ndugu zetu, sababu vitu tunavyoviona hapo sio movie, bali ni vitu halisi ambavyo vinatokea na ambavyo vinafanyika kwenye nchi za ndugu zetu huko. Wengine wanapoteza maisha, wengine wanauawa kabisa.
Kwa sababu kutokana na milipuko mikali ya kutokana na mashambulizi haya. Sasa kuna kombora lingine ambalo nilikuwa nimekwambia nitakuonyesha. Ngoja niweze kukuonyesha ili kombora. Ni kombora fulani ambalo yani likienda linaacha mwangaza, liko na mwangaza hivi, utasema ni tochi inakuja tu. Utasema ukiwa mbali utasema we bwege, hebu zima tochi yako bwana, au unaniumiza macho, lakini hiyo sio tochi. Linaenda afu nyuma huko ndo linaacha mwangaza, likiacha mwangaza afu linaacha na moshi mwingi sana. Moshi mwingi sana. Yaani utasema tayari limeshaungua, kumbe mambo bado. Ndio hivyo ambavyo linakuja. Sasa hili kombora mtazamaji, unaambiwa halijawahi kutumika mahali popote. Yaani Iran walikuwa wako nalo tu wameliweka store, halijawahi kutumika mahali popote, lakini leo hii ndio maana mkuu wa wanajeshi wa Iran akamwambia Trump kwamba bwana, sasa hivi nakwenda kukuonyesha vitu ambavyo viko store ambavyo havijawahi kuonekana na havijawahi kutumika. Sasa mwendo wa kukaa kula mtazamaji, hili dude linakwenda mpaka moja kwa moja mpaka pale Jerusalem kwenda kutikisa. Bwana, upande mwingine nako Marekani imejibu mashambulizi, ikaweza kusema kwamba ninamgoja huyu Iran. Sasa Trump amesema namgoja tu Iran aweze kutoa vikombora vyake hivyo, vikombora vyake apige pige alafu viishe. Vikishaisha sasa ninamtolea vyuma vyangu, niko na manuclear hapa, nikiachilia tu bwana, hakubaki chochote pale Iran. Hakubaki hata chungu chungu mwenyewe ama hata siafu mwenyewe, hakuna kiumbe chochote kitakachobakia pale nikiachilia haya makombora ya nuclear. Bwana, kama hujui kombora la nuclear mtazamaji, nenda Google pale ulitafute. Bwana, ni kombora moja hatari, yani likipigwa hapa madhara yake yanakuwa kama hayaishi mpaka miaka kama 50 hivi ama miaka 100. Madhara yake hayo, sababu ndio maana unaona wakati ule wa wakoloni wa Japan waliweza kupigwa nuclear moja, waliweza kupigwa kushambuliwa nuclear moja pale katikati ya Nagasaki. Basi mpaka leo hii nuclear ile huwa ina madhara, ina usumu ndani yake pia, ni kombora na bado lina sumu, linalipua na pia linaacha sumu. Sasa lilipoacha sumu ndo unapata mtoto amezaliwa vichwa ni mapacha wameshikana vichwa, mtoto amezaliwa na mikono imeshikana, ni sababu ya ile nuclear iliweza kuaffect mpaka DNA ya uzazi wao. Bwana, ukiambua kombora la nuclear ni baya, uwe unaelewa mtazamaji. Sasa ngoja tuone sasa hapa kati ya Israel na Iran, nani hapa atakuwa ni mbabe, lakini pia tuzidi kuombea, usienjoy tu kuangalia video, jua kuna wenzako pia wanafariki, kwa hiyo zidi kuombea pale vile. Bwana, Umbea Media TV azidi kusubscribe na tunazidi kuendelea na matukio yote ya dunia.